Na Waislamu tuje pamoja. Hilo ndio somo ambalo tutauliza Biblia, tuulize Qur'ani itusaidie ili tuwe na uwezo wa kufuata Mwenyezi Mungu peke yake. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa kuwa umetufanikisha ili tuendelee na mkutano sehemu hii. Kwa sababu hiyo tunakusihi utuongoze tunapoanza mpaka mwisho, na ni katika jina kuu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu tunawakaribisha sana kwenye misikiti. Nafikiri tumealika Waislamu wote, tumetuma barua, tunahitaji kuwa na muadhara, yani debate. Kwa hivyo nafikiri wiki kabla haijaisha, ndugu zetu na dada zetu Waislamu watakuwa wamefika hapa ili tuwe na mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anasema. Ni kwa nini tuwe na mafundisho aina hayo? Qur'ani 16:125.
16:125.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje?
16:125.
Inasemaje?
Waite waite kwenye njia ya Mola wako.
Waite waite kwenye njia ya Mola wako.
Watu, inasema hivi, waite waite watu kwenye njia ya Mola wako
Ehe. Waite waite watu kwa njia ya Mola wako,
kwa hekima na maudhi mema,
ila kwa hekima na mawaidha mema,
ujadiliana nao kwa namna iliyo bora,
ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio
sio kwa kuwatukana wao
kwa kuwatukana wao wala watu wa Mungu.
wala kutukana dini yao.
Sikiliza jinsi ambavyo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'an inasema. Inasema kwamba waite watu kwenye njia ya Mola wako, ila kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane na wao, usitukane dini yao. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu wanaambiwa na Allah waite wa Kristo, wawaite kwa kuwafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa hekima sana, sio kwa kutukana wao au dini yao. Kwa hivyo ukipata ndugu zetu ama dada Muislamu anayemtukana Mkristo hajasoma Qur'ani, na huyo hawezi akaitwa Muislamu, bali ataitwa kafiri. Lakini ukipata Muislamu ambaye anafundisha Wakristo kwa upendo, anafundisha Wakristo kwa upole, huyo mtu anamcha Mwenyezi Mungu, na huyo mtu peke yake ataitwa Muislamu wa kweli. Kwa hivyo Allah anafundisha, anaelekeza, anaonya kwamba wakati mnafundishana, wakati mnajadiliana, mujadiliane kwa hekima, mujadiliane kwa hekima na kwa hofu sana, msitukane dini yao wala kuwadukana wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakubali kwamba Waislamu kwa Kristo wawe na mjadala. Tuulize Biblia, wale Biblia unasema Wakristo wafanye nini? Petro wa kwanza 3:15.
Petro wa kwanza 3:15 katika kitabu cha Petro wa kwanza inasema hivi, inasema
3:15 inasemaje? Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu,
Muwe tayari siku zote kujibu kila mtu hawaulizaye habari ya tumaini iliyo ndani yenu, lakini
lakini kwa upole na kwa hofu.
kwa upole. Watu wa Mungu, sikiliza vile Mwenyezi Mungu anasema. Anasema kwamba Mkristo anastahili awe tayari wakati wote, anastahili awe tayari kwa kufundisha, kwa kujibu Muislamu wakati anauliza swali, Mkristo amjibu, si Mkristo atoroke ama mtukane. Anastahili awe tayari amfundishe, amjibu swali lolote. Sasa tuulize Qur'ani, kwa nini Mkristo ajibu Muislamu? Kwa nini ni Mkristo ndiye anastahili kujibu Muislamu? Allah anasemaje? Nisaidie sura Yunus 10:94 inasemaje? Kitabu cha Qur'ani 10:94 inasemaje?
10:94.
Waarabu wanasema sura Yunus inasemaje?
10:9 inasema na kama unayo shaka juu ya hayo,
94 inasemaje? Ehe. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, ukiwa na shaka na Qur'ani, watu wanaosikia maneno,
na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
ukiwa na shaka kwa yale tuliyowateremshia, basi
basi waulize wale wasomao vitabu vya kale,
waulize wale wasomao vitabu kabla yako, yaani
yaani Nasara
Manasara wanaitwa Wakristo. Ndugu zetu Waislamu wanaambiwa kwamba wakiwa na tatizo lolote, wakiwa na jambo lolote, waulize Mayahudi na Manasara.
wale
Sasa nataka niulize Qur'ani, kati ya Wayahudi na Wakristo ni akina nani Waislamu wataenda kuwauliza maswali? Inaitwa Qur'ani 5, Qur'ani 5:82 inasemaje?
5:82 Qur'ani
Inaitwa Suratul Maida inasemaje?
inasema hivi 5:82, hakika utawakuta walio maadui zako
Inasemaje? Kwa hakika utawakuta wale walio maadui sana
kwa Waislamu ni Mayahudi,
wa Waislamu ni Mayahudi,
wale walioshikilia wasiokuwa na kitabu,
wale washirikina wasiokuwa na kitabu,
na
na utawakuta ama na utawaona walio na ukaribu sana kwa Waislamu ni wale wasemao kwamba sisi ni nini?
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Sisi ni Wakristo. Kwa sababu kulingana na Qur'ani inafundisha na inasema wale ambao ni marafiki wa Waislamu ni Wakristo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe kulingana na Qur'ani inajua marafiki wa Waislamu ni Wakristo. Ndio maana Allah anawaambia kwamba mkiwa na shaka lolote waulize marafiki zenu ambao ni Wakristo. Waislamu ndugu zetu wana matatizo chache sana. Hawaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wanastahili watuulize Wakristo. Waislamu hawaamini kwamba Yesu alikufa, wanastahili watuulize Wakristo. Waislamu hawaamini kwamba Yesu ni Mungu, wanastahili waulize Wakristo. Wakristo ukiwauliza hawatakuambia, bali watasoma. Maana Mwenyezi Mungu amewaambiaje? Kitabu cha Isaya 34:16 Biblia inasemaje?
Isaya 34:16
Ehe, aya ya 16 inasemaje?
inasema hivi katika 34:16, tafuteni katika kitabu cha Bwana
Inasemaje? Mwenyezi Mungu anaagiza Wakristo watafute katika kitabu cha Bwana mukasome,
mkasome, hapana katika hao wote
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenziwe.
Kumbe kulingana na Biblia inasema wakati wa Kristo wametafuta kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu wakasome, watakuwa na uwezo wa kujibu ndugu zetu Waislamu wakiwa na shaka. Kwa sababu Mkristo ambaye hajasoma Biblia hawezi akamjibu Muislamu. Muislamu ambaye hajasoma Qur'ani hawezi akamfundisha Mkristo. Kwa sababu hiyo, someni kitabu, someni kitabu. Watu wa Mungu wengi unaweza ukawakuta wako kanisani, lakini ukimuuliza akuambia andiko moja peke yake, ana lolote. Kuna watu wako msikitini, ukiwauliza andiko moja atakosa. Ni kwa nini? Hasomi. Na Mwenyezi Mungu alisemaje? Wakati mtu anasoma anakuwa na uwezo wa kuelewa na kujua. Ukikataa kusoma utapotea. Mathayo 22:29 inasemaje?
Inasema hivi katika Mathayo 22:29, kwa maana watu wangu wapotea kwa kukosa kujua maandiko.
Ehe. Ehe. Msomaji, soma chenye kimeandikwa Biblia.
Inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akajibu akawaambia, mnapotea
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
kwa kuwa hamyajui maandiko.
wala uweza wa Mungu.
Kumbe kulingana na Biblia inajua kwamba Mkristo kwa sababu hasomi maandiko. Kwa sababu mtu akisoma maandiko hakuna uwezo wa kujua kila ambacho Mwenyezi Mungu anataka akitende. Wakati mtu anasoma Biblia anapata maandiko, anapata kumwelewa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu wa Mungu haiwezekani umjue Mwenyezi Mungu kwa kuimba, haiwezekani umjue Mwenyezi Mungu ndugu yangu Muislamu kwa kuomba. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Ili umuelewe Mwenyezi Mungu ni kwa kusoma. Nisaidie Qur'ani 8 aya yake ya pili. Wakati unasoma unakuwa na uwezo wa kuelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa unaomba mara 5 kwa siku, lakini haumjui Mwenyezi Mungu. Unajua kumjua Mwenyezi Mungu ni kitu kingine kibarua. Unahitaji usome, mtu wa Mungu.
Mwenyezi Mungu amejiandika kwenye vitabu. Kama unataka umjue, hautaenda kwa pasa, hautaenda kwa nabii, au unamjua mahali amejiandika. Mahali amejiandika ndio unamjua. Hebu nisaidie Qur'an 8:2 inasemaje?
Inasema hivi, hakika wanaoamini kweli ni wale ambao
Inaitwa Suratul Fajr, inasemaje? Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao
anapotajwa Mwenyezi Mungu
anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinajaa hofu,
nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposoma aya zake
na anaposoma aya za Allah.
huwazidishia imani.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Imani haiji kwa kuomba, imani haiji kwa kutawada, imani haiji kwa kuimba, imani inakuja kwa kusoma aya za Allah. Kwa sababu mtu yeyote ambaye wakati anasikiliza mafundisho ya Mwenyezi Mungu yakifundishwa akasimama akasikiliza, huyo ndio mtu wa Mungu. Unajua watu wa Mungu, niwakumbushe kwamba kuna watu wa udini. Mtu ako na dini kifuani mwake. Mtu wa Mungu, dini itakupeleka mahali, utaingia jehanamu nayo. Dini ni tofauti na maneno ya Mungu. Watu wa Mungu, kuna watu ambao wakati anasikiliza Mwenyezi Mungu akitajwa, wakati anasikia Mwenyezi Mungu akihubiriwa, mtu anasimama, anakaa, anasikiliza. Huyo ndio mtu ambaye anaweza akawa na imani ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye anapata imani ni yule ambaye wakati Mwenyezi Mungu anatajwa katika aya zake, wakati vitabu vinasomwa, mtu akasikiliza, akaandika, akaenda kusoma, huyo ndio mtu wa imani. Waachana wala wakutisha. Mtu wa imani ni yule ambaye anasoma aya za Allah. Sasa tuulize Biblia, Mkristo ili apate imani anaitoa wapi? Kitabu cha Warumi 10:17 inasemaje?
10:17 Warumi inasema hivi katika 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Inasemaje? Ndiyo basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia watu wa Mungu unakuja kwa neno la Kristo. Kumbe imani ya Wakristo haitoki kwa padri, haitoki kwa bishop, haitoki kwa imamu, haitoki msikitini ama kwenye dhehebu fulani, inatoka kwa kusikia neno la Yesu. Kwa sababu mtu ambaye atasikiliza neno, asikilize mafundisho, asikilize mahubiri, anakuwa na imani, na hiyo imani inaitwa ya Mwenyezi Mungu. Waarabu wanasema kwamba Allah, hiyo ndio imani inatoka kwake. Sasa wewe nikuulize, mtu wa Mungu, wewe huwa unafuata dini ama vitabu? Wewe huwa unafuata nabii ama Qur'ani? Wewe unafuata pasta ama Biblia? Ni kitu unastahili ujiulize swali. Ukipata unafuata mwanadamu, wewe ni kafiri. Ukipata unafuata Mungu, wewe ndio mcha Mungu. Kwa hivyo ni uchague ufuate Mwenyezi Mungu ama ufuate wanadamu. Ni rahisi sana kupotea, ni rahisi sana, ni kama kunywa maji na glasi. Ukipata mtu amedadilia dini akawacha kitabu kile ambacho Mwenyezi Mungu alipatiana, huyo mtu ataweza kupotea. Sasa tuulize Qur'an na Biblia, kwa nini mwanadamu ambaye anaitwa Mkristo na mwanadamu anaitwa Muislamu, kwa nini watu hao wote ni kitu kimoja? Nisaidie Mwanzo 2 aya yake ya 7. Kwa nini Mkristo, kwa nini Muislamu, wote wanastahili kuheshimiana, wote wanastahili kupendana?
Mwanzo
Kwa nini? Biblia inasemaje?
inasema hivi, Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ehe, inasemaje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Watu wa Mungu, kulingana na Biblia inafundisha kwamba mwanadamu anaitwa Mkristo kwa sababu Mkristo ndiye anasoma Biblia, aliumbwa kutokana na mavumbi. Hakuna mwanadamu ambaye ni chuma. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa chuma, fedha ama dhahabu. Wanadamu wote ni mavumbi, kwa ufupi ni udongo. Nisaidie Isaya 64:8. Wanadamu wote ni udongo, hakuna mwanadamu chuma.
Kulingana na Biblia inasema wanadamu wote, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, iwe ni kijana, iwe ni yatima, iwe ni mjane, wote ni udongo. Biblia inasemaje?
Inasema hivi 64:8 Isaya, lakini sasa ee Bwana, wewe u baba yetu,
Ehe. Inasemaje? Ehe. Lakini sasa wewe Bwana ni baba yetu, sisi ni nini?
sisi tu udongo
Kumbe wanadamu wote hapa duniani, awe ni Mkristo awe ni Muislamu, wote ni udongo. Sasa mimi huwa nashangaa mara nyingi, unapata udongo unalingia udongo mwenzake, sio? Ni hatari sana Watu wa Mungu, sikia maneno haya, iwe ni Mkristo iwe ni Muislamu, wote ni udongo.
kabisa.
Hebu tuulize Qur'ani, Muislamu anaweza akawa udongo? Nisaidie Qur'ani 15 aya yake 27 anzia 26 mpaka 28. Na iko Suratul Hajj inasemaje?
15 15:26.
Inasemaje?
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu. Inasema hivi, na tulimuumba mwanadamu
Inasemaje? Na tulimuumba mwanadamu.
kwa udongo mkavu.
Kumbe mwanadamu aliumbwa kwa njia gani? Kwa udongo mkavu. Kumbe Muislamu na Mkristo ni kitu kimoja, wote ni udongo. Watu wa Mungu, wewe Muislamu, wewe Mkristo, nyinyi wote ni udongo. Sasa wewe udongo, kwa nini uko na kiburi kwa udongo mwenzako? Kwa nini unadharau udongo mwenzako? Kwa nini unachukia udongo mwenzako? Watu wa Mungu, wewe Mkristo, wewe Muislamu, tupendane kwa sababu sisi wote ni udongo na ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa kumbe Wakristo wanachukia Waislamu kwa sababu ya kutojua kwamba wao ni udongo. Waislamu wanachukia Wakristo kwa sababu wamesahau kwamba wao pia ni udongo. Hakuna chuma. Tatizo ambayo tuko nayo wanadamu ni kukuwa na udini, kwa sababu wewe ni Muislamu na wewe ni Mkristo. Sasa unapata mtu anakuchukia bila sababu, kwa sababu ya kutosoma, kwa sababu ya kutosoma. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu amesema kwamba tuje hapa tufundishe kweli, watu wafuate kweli, watu wapendane, watu wawache udini, watu wawache ukabila, watu wawache chuki, maana sisi wote ni kazi ya Mungu, sisi wote ni udongo. Mungu alituumba udongo. Kwa sababu unapata kuna udongo mweupe, kuna udongo mweusi, kuna udongo umenona, kuna udongo mwembamba, kuna udongo kuna pesa, udongo mwingine hauna pesa. Sasa tunatumia vitu ambavyo ni kidogo kututenganisha, wakati sisi ni ndugu na dada. Tuliposoma kwenye kitabu cha Matendo 17:26, hapo ndipo kabila zote na dini zote walitoka. Biblia inasemaje?
17:26.
Inasemaje?
Naye alifanya kila taifa la wanadamu
Mungu alifanya kila taifa la wanadamu katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote.
kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuweka nyakati alizoziamuru.
Watu wa Mungu, sikia maandiko haya. Biblia inasema kupitia Adam na Hawa wanadamu wote kabila zote zikatoka kwake. Kwa hivyo iwe ni Muislamu iwe ni Mkristo, tulitoka kwa Adamu na Hawa, tulitoka kwa Adamu na Hawa. Kwa sababu hiyo tunastahili tupendane. Mkristo apende Muislamu, Muislamu ampende Mkristo, kwa sababu sisi wote tulitoka kwa Adamu na Hawa, na Mwenyezi Mungu akatuweka duniani. Alituweka duniani kwa sababu sisi ni viumbe vyake. Hakuna kiumbe ambaye ni chuma, wote watakufa siku moja. Hakuna mwingine ambaye amemzidi mwingine, kwa sababu wote hawa wameumbwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo hakuna haja Mkristo na Muislamu wawe na ukabila, wawe na chuki, wawe na matukano, kwa sababu wameumbwa kutoka kwa Adamu na Hawa. Hao ndio wazazi wetu. Kwa sababu Hao ndio wazazi wetu. Sasa Mwenyezi Mungu anataka tuwe na upendo. 4:7-8. Kwa sababu Adamu na Hawa walipata kutuzaa, sisi ni watoto wake, sisi ni watoto wa Adamu na Hawa, na tumepata kwamba Adamu na Hawa na watu wote ambao walizaliwa kutoka kwao ni udongo. Kwa sababu mtu wa Mungu, ukiona Mkristo huyo ni ndugu yako, huyo ni dada yako. Ukiona Muislamu huyo ni ndugu yako, huyo ni dada yako. Mfundishe kweli kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema, waambie ukweli, usifiche ukweli, maana ukweli mwenye aliandika anaitwa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Yohana wa kwanza 4:7-8 inasemaje?
Wapenzi, na mpendane,
Ehe, wapenzi na mpendane,
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu.
Naye watu wa Mungu, angalia maneno haya. Ukipata Mkristo anasema anamjua Mungu na ampendi Muislamu, huyo hamjui Mungu. Ukipata Muislamu ambaye hapendi Mkristo, huyo hajamjua Mungu. Watu wanaweza wakamtaja Mwenyezi Mungu, lakini hawafanyi kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Kwa sababu kulingana na Biblia inasema, wapenzi na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu, anamfahamu Mwenyezi Mungu, ni yule ambaye anapenda watu wote. Haijalishi ni kabila gani, haijalishi ni mrefu, haijalishi ni kahaba au ni viumbe vya Mungu, unastahili wapende. Kama wewe unamtafuta Mwenyezi Mungu, lakini kama umtafute, kuwa na chuki, kuwa na chuki. Na wakati utakuwa na chuki, wacha nikuonyeshe kile ambacho kitakuja kuwa siku ya mwisho. Nisaidie Qur'ani 31, 33 na 34. Wakati Allah amemtuma yule ambaye anaitwa Nabii Muhammad, alikuja afundishe watu wapate kumcha Mwenyezi Mungu, watoroke maovu, watoroke dhambi, wakuwe na upendo kwa watu wengine. Ukipata Mungu wako anakufundisha uchukie watu wengine, toroka kwa huyo Mungu sana. Huyo si Mungu muumbaji, huyo ni shetani. Ukipata Mungu anafundisha watu wakuwe na ukabila, wakuwe na uadui, wakuwe na udini, huyo si Mungu ambaye anahubiri, huyo ni Mungu mpotofu sana. Qurani 31 33 inasemaje?
Enyi watu, mcheni Mola wenu
Enyi watu, mcheni Mola wenu
na iogopeni siku ambayo
na iogopeni siku ambayo
hatamfaa baba mtoto wake,
hata mfaa baba mtoto wake.
wala mtoto hatamfaa baba yake hata kidogo.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Qurani inafundisha kwamba siku inakuja ambayo baba hatasimama na mtoto wake, ama mtoto hatasimama na baba yake. Yaani kila mtu atasimama mwenyewe. Hautasimama na mama yako, hautasimama na imamu, hautasimama na pasta, hautasimama na nabii, utasimama mwenyewe. Kwa sababu hiyo unastahili ufuate maneno ya Mwenyezi Mungu na uyafuate sana, maana siku inayokuja hamutasimama na mke wako, hautasimama na mume wako, utasimama mwenyewe, utatoa habari zako mwenyewe. Watu wa Mungu, kwa nini siku hiyo hutoa habari zako mwenyewe? Kwa nini siku hiyo hautasimama na nabii? Kwa nini siku hiyo hautasimama na imamu? Hautasimama na maalimu? Hautasimama na pasta? Hautasimama na bishop? Kwa sababu siku hiyo itakuwa siku kali sana. Hiyo siku itakuwa moto sana. Kwa nini? Unajua? Kwa sababu hii. Hebu nisaidie Qur'ani 22 piga 50 tusikie vile inasema. Kwa nini siku hiyo itakuwa moto sana? Kwa nini? Qur'ani inasemaje?
22:50.
Inasemaje?
Basi wale walioamini na wakafanya vitendo vizuri
Basi wale walioamini na wakafanya vitendo vizuri
watapata msamaha
watapata msamaha
na riziki tukufu zenye heshima.
na riziki tukufu zenye heshima.
Na wale wanaojitahidi kuzipinga aya zetu,
Wale wanazozikaidi, wale wanaojitahidi kupinga aya zetu,
hao ndio watu wa motoni.
hao ndio watu wa Mungu. Sikia maneno haya, sikilize maneno haya vizuri, mtu wa Mungu. Siku ambayo yule ambaye anaitwa Masihi Yesu akija, kuna watu wa motoni, wale ambao hawakutii aya za Allah. Kwa sababu ukikataa kutii Allah utaenda motoni, lakini ukitii utapata uzima. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya. Nisaidie Qur'ani 43:21. Aliambia ndugu Waislamu na dada Waislamu maneno haya kwa sababu alijua kwamba siku ya kiyama inakuja, na wakati siku ile itakuja, hakuna mama atasimama na mtoto wake, hakuna baba atasimama na mtoto wake, hakuna mke ama mume atasimama na mwenzake, kila mtu atasimama mwenyewe. Qur'ani inasemaje?
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiyama,
ni alama ya kiyama,
kuwa kinaanza kutukaribia.
kuwa kinaanza kutukaribia.
Msifanyie shaka na nifuateni.
Usimfanyie shaka na nifuateni, hii ndio njia iliyonyooka. Kulingana na Qur'ani inasema Isa Masihi Yesu ni alama ya kiyama na kinaanza kutukaribia. Nabii Muhammad anashauri Waislamu, msimfanyie Yesu shaka, hiyo ndio njia iliyonyooka. Kwa sababu kulingana na Qur'ani 43:21, Nabii Muhammad anafundisha Waislamu kwamba wamfuate jinsi alifuata Yesu. Waislamu wengi wanafikiria kwamba Muhammad hakufuata Yesu. Tutakuja kuchambua hapo utaona. Hebu rudia 43:21 inasema.
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia.
kuwa kinaanza kutukaribia.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Usikifanyie shaka, nifuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii ni maneno ambayo yamekauka kulingana na Qur'ani inafundisha, kulingana na Qur'ani inafundisha kwamba huyo ambaye anaitwa Yesu, yeye ni njia iliyonyoka. Ndio maana Waislamu wanaambiwa kwamba kuna siku ambayo inakuja, na siku hii ambayo inakuja ni siku kali sana. Wenye haki wataingia katika uzima, wale waliotenda maovu wataingia kwenye moto. Kwa hivyo ni uchaguzi wa Mkristo na Muislamu kufuata yule ambaye ana uzima. Sasa tuulize tena Qur'ani, nisaidie Qur'ani 16 16 111. Nataka tuangalie maneno fulani pale ili Mkristo na Muislamu wajue kwamba wote hawa wanastahili kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anaagiza. Inasemaje?
Inasema, wakumbushe siku ambayo
Wakumbushe siku ambayo
kila nafsi itakuja kujitetea,
kila nafsi itakuja kujitetea, na kila
na kila nafsi italipwa sawasawa na amali ilizozifanya.
nafsi italipwa kulingana na mali ama kazi iliyotenda. Kwa sababu Qur'ani inafundisha kwamba kuna siku inakuja ambayo kila nafsi, iwe ni mtoto, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni nabii, iwe ni bishop, watasimama katika kiti cha hukumu. Sasa hii ndiyo inastahili ilete Muislamu, ilete Mkristo wajue kwamba kuna siku inakuja ambayo kila mtu atasimama mwenyewe, atatoa habari zake mwenyewe, Hautasimama na imamu, hautasimama na pasta, hautasimama na msikiti, hautasimama na kanisa. Utasimama wewe mwenyewe utoa habari zako. Sasa watu wengine wanang'ang'ana kwa dini, hawang'ang'ani kufuata Biblia, hawang'ang'ani kufuata Qur'ani, wanang'ang'ana kufuata dini. Hiyo box moja hii ama jana tamalisha jana, mtu wa Mungu, vitabu iko wazi, inasema kwamba siku inakuja, na hii siku ambayo inakuja, kila nafsi, yaani kila mwanadamu, haijalishi alikuwa nabii, haijalishi alikuwa bishop, haijalishi alikuwa imamu, watu wote watasimama. Hautasimama na mke wako, hautasimama na mtoto wako, hautasimama na bibi yako, hautasimama na mume wako, utasimama mwenyewe utoa habari zako. Sasa wakati huo itakuwaje, mtu wa Mungu? Ndio maana tunafundisha watu watoe mawazo kwenye dini, wasikilize neno la Mwenyezi Mungu, wafuate neno, maana neno peke yake ndiyo kweli. Neno ndiyo kweli. Hatuna kweli mbili, tuko na ukweli mmoja. Ukweli ni nini? Yohana 17:17 inasemaje?
17:17.
Ehe,
Yohana Mtakatifu, watakase kwa ile kweli,
inasemaje? Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Hapa duniani hatuna mwanadamu ambaye hakuna ukweli. Ukweli unatoka kwa neno la Mwenyezi Mungu. Mungu peke yake ndiye hana ukabila. Mungu peke yake ndiye hana upendeleo. Kwa hivyo Mungu huyo anasema kwamba tuwafundishe, tuwatakase kwa ile kweli, neno lake ndio kweli. Hebu nipatie mtu mmoja ambaye ni mkweli, nisaidie mtu mmoja kwenye Qur'ani. Ni mmoja peke yake anaonekana Qur'ani mzima, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, ni mmoja tu peke yake ambaye ni mtakatifu. Qur'ani 19:19. Na kwenye Biblia mzima ni mmoja peke yake ambaye ni mtakatifu. Nitakwambia kweli nasemaje?
Malaika akasema,
Malaika akasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Mwana mtakatifu peke yake kwenye Qur'ani mzima ni Yesu, hakuna mwingine. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtakatifu. Hakuna Muislamu ambaye ni mtakatifu, wote wenye dhambi. Nisaidie Qur'ani 47:19, wote wenye dhambi. Yule peke yake ambaye ni mtakatifu kulingana na Qur'ani anaitwa Masihi Isa, Yesu peke yake, Yesu peke yake. Lakini kama kuna Muislamu ana mtu mwingine anaweza akatuletea kwenye meza, hatuna wasiwasi. 47:19 inasemaje?
Jua ya kwamba
Nabii Muhammad anaambiwa jua ya kwamba
hakuna abudiwaye kwa haki
hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
ila Mwenyezi Mungu. Naomba magufira
Na Muhammad anaambiwa omba maghfira, omba maghfira kwa dhambi zako.
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu waume na Waislamu wanawake,
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah aombe msamaha kwa dhambi zake, aombe msamaha kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Kumbe kulingana na Qur'ani, wote kuanzia nabii mpaka Waislamu wanawake na wanaume wote wana dhambi. Tuulize Biblia, Wakristo nao inakuwaje? Kitabu cha Warumi 3:23, Wakristo wao wakoaje? Biblia tuambie, Biblia inasemaje?
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kumbe Wakristo wote, Waislamu wote wako katika kikapu kimoja, wote ni wenye dhambi. Sasa tuulize Biblia na Yesu je, kulingana na Biblia, Biblia inasemaje kuhusu Yesu? Petro wa kwanza 2:21 22 inasemaje?
Petero wa kwanza 2:21, 22.
21 22 inasemaje?
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachilia kielelezo mfuate nyayo zake.
akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye Yesu hakutenda dhambi. Unaona mtu wa Mungu, kulingana na Qur'ani inasema Yesu ndio mtakatifu. Kulingana na Biblia inasema Yesu ndio mtakatifu. Lakini wanadamu wote duniani isipokuwa Yesu peke yake, Yesu tu ndio mtakatifu. Waislamu kwa Wakristo, sisi wote ni ndugu na dada, maana sisi wote wenye dhambi. Alafu unapata mtu anang'ang'ana, anadharau mwenye dhambi mwenzake. Naona mtu wa Mungu, hiyo ni vibaya. Penda mwenzako, haijalishi munashiriki dini moja, haijalishi ni kabila yako, haijalishi mulizaliwa pamoja, haijalishi ni maskini, muheshimu, mupende, kwa sababu wewe na yeye wote ni wenye dhambi. Wakati Mwenyezi Mungu alijua kwamba wote ni wenye dhambi, kuna jambo ambalo alifanya. Ukisoma kwenye Qur'ani 2:21 itatuambia kile ambacho ndugu zetu Waislamu na Wakristo tunastahili tupate. Qur'ani 2 inaitwa Suratul Bakara inasemaje?
2:21. Ili Qur'ani. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbieni ninyi
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kufanya nini?
na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka. Kuokoka.
Kwa hivyo Waislamu wanastahili wafanye nini? Waokoke. Waislamu pia wanaokoka, lakini ili waokoke wanahitaji yule ambaye anaokoa. Sasa Qur'ani imesema Waislamu wanastahili wamwabudu Mwenyezi Mungu na wawaheshimu wale ambao walipewa kitabu kabla yao ili wapate kuokoka. Sasa tuulize Biblia, ili mtu aokoke anastahili kufanya nini? Marko 16:15.
16:15.
Ili mtu aokoke anastahili afanye nini? Biblia inasemaje?
Ili akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote,
Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
kaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mukahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminiye na kubatizwa atafanyaje?
ataokoka.
Waislamu hawabatizwi. Itakuwaje hapo mtihani? Hapo mtihani mkubwa mtomo. Tabidi urudi kwa Yesu. Tabidi usome vitabu. Maana wokovu ambao Oro anazungumzia, anasema lazima tuamini, lazima tumwamini. Wakati tunamwamini tunabatizwa jinsi Yesu Masihi alibatizwa. Kuna ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Kama Yesu alikuwa Muislamu alibatizwa, kwa nini nyinyi hambatizwi? Unaona sasa swali kama hilo, mambo kama hayo ndio tutafundisha kwa utaratibu ili mtu wa Mungu aelewe. Wakati umeelewa, ufanye uchaguzi, ufuate kweli, uachane na uongo. Kwa hivyo kulingana na Biblia inasema kwamba ili mtu aokoke anastahili afundishwe, anastahili ahubiriwe. Wakati amehubiriwa aamini, wakati ameamini abatizwe, akibatizwa aokoke. Kwa hivyo wokovu bila ubatizo huo sio wokovu. Jambo lingine ambalo Biblia inafundisha kwamba wokovu hakuna mahali kwingine utaupata, tumepatiwa tu njia moja peke yake. Wakati Muislamu na Mkristo tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunafuata kile ambacho ameagiza. Hakuna vile ambacho nitasema ninampenda Mungu, ninamfuata Mungu, wakati ananiagiza sifuati. Kwa sababu kulingana na Mwenyezi Mungu anataka watu wote wafuate yale anaagiza. Yale anaagiza, anatumia vitabu vyake, Anatumia vitabu vyake, vitabu anavyotumia ndio hizo kwenye meza, utasikia vile vinazungumza. Hatutasema chochote bila kutoa andiko, hatutasema chochote bila kuthibitisha. Kwa hivyo ili mtu wa Mungu apate kuelewa, lazima tufundishe. Sasa Yesu amesema ili mtu aokoke lazima abatizwe. Sasa ili mtu apate wokovu, Yesu anasema hivi, Matendo 4:12 anasemaje? Matendo 4:12 anasemaje?
4:12 Matendo inasema hivi katika 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote,
Ehe, inasemaje? Hakuna wokovu. Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema hakuna wokovu katika mwingine hawaye yeyote.
kwa maana hapana jina jingine juu ya chini ya mbingu
Hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu
walilopewa wanadamu
litupatalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema hivi kwamba hakuna jina jingine ambalo linatupasa kuokolewa kwalo. Alipatiana jina moja peke yake. Sasa lazima tumuulize, hili jina ambalo ulipatia wanadamu wote wenye uliumba, ulitumia udongo, ni jina gani hilo ambalo linawaokoa wote duniani? Filipi 2 aya yake ya 10 mpaka 11 inasemaje?
Filipi 2
Na Filipi 2 anzia 9 mpaka 11 inasemaje?
inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Ehe. Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
kila goti lipigwe.
Kumbe jina ambalo kuokoa ni jina la Yesu. Waibrania wanasema Masihi, Waarabu wanasema Isa. Hilo ndio jina peke yake duniani lipasalo kuokoa kina mama, linaokoa wazee, linaokoa Wakristo, linaokoa Waislamu. Ni jina hilo tu ambalo lina wokovu. Ukienda nje na hilo ni shauri yako, lakini vitabu imefanyaje? Imesema. Tuulize Qur'ani. Waislamu wanastahili waamini Biblia ama Qur'ani peke yake? Nisaidie Qur'ani 29:47 mpaka 48 inasemaje?
29
46 mpaka 48 inasemaje?
inasema hivi, 46 katika Qur'ani, wala msibishane na watu waliopewa vitabu kabla yenu,
Ehe, inasemaje? Ndugu zetu Waislamu wanaambiwa wasibishane na watu waliopewa vitabu kabla yao,
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
ila kwa majadiliano yaliyo mazuri,
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Na semeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
na yaliyoteremshwa kwenu,
na yaliyoteremshwa kwetu na Mungu wetu na Mungu wenu.
na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Qur'ani inasema kwamba Mungu wa Wakristo ni Mungu wa Waislamu, Mungu ambaye alipatia Wakristo kitabu kabla ya Qur'ani. Wanaambiwa kwamba waamini Biblia, waamini na Qur'ani ili wakuje katika wokovu. Hiyo ndio vitabu. Hapa hatujasoma nofo wala gazeti, tumesoma vitabu vile ambavyo watu wanaamini. Kwa sababu vitabu hizo vinasema kwamba Allah aliteremsha kitabu kinaitwa Biblia, aliteremsha Qur'ani akawapatia watu ili watu wale wapate kutii, wapate kufuata, ili wapate wokovu. Utapotea kwa kupenda kwako, maana tatizo lako ni kufuata dini Na kufuata watu ukawacha kufuata Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka usome vitabu. Wakati umesoma vitabu ufuate chenye amesema. Hajasema ufuate pasta, hajasema ufuate nabii, hajasema ufuate imamu. Amesema ufuate yale aliyoteremsha, ufuate yale ambayo aliwapatia manabii watuletee. Kwa sababu hiyo, soma vitabu, fuata vitabu kama unataka wokovu, kama unataka umche Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni wakati unatii yale ambayo yameandikwa. Wote kufuata wanadamu, wanadamu wote watakufa, utabaki yatima. Wewe fuata imamu akikufa unabaki yatima. Fuata pasta akikufa unabaki yatima. Fuata vitabu ambavyo havikufi, vinasimama mpaka kiyama. Kitabu cha Isaya 40 aya yake ya 8 inasemaje?
Isaya
48
40 mstari wa 8 inasema hivi katika 48 Isaya, majani yakauka
inasemaje? Ehe, inasemaje? Majani yanakauka, ua linanyauka,
wala nyauka, bali neno la Mungu wetu
bali neno la Mungu wetu.
litasimama milele.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Watu hao ambao unaona watapita, hizi manyumba ambazo unaona zitapita, gari ambazo unaona zitapita, wanawake warembo, wanaume sijui ni handsome, wote watapita, lakini kile ambacho kitasimama mpaka kiyama ni neno. Neno haliwezi likaisha, neno litasimama. Kwa sababu hiyo, fuata neno, wacha kufuata wanadamu, wacha kufuata manabii, wacha kufuata maimamu, fuata vitabu, kila ambacho Mwenyezi Mungu aliandika ili tufuate. Ukifuata hayo unamcha Mwenyezi Mungu, ukifuata wanadamu utapotea. Ni wewe uchague. Umuhimu wa neno ni nini? Kwa nini neno? Kwa nini tufuate neno? Kwa nini tuachane na watu? Sababu ya kwanza kwamba wanadamu hawana wokovu. Kitabu cha Zaburi 146 aya yake ya 3. Kwa nini tusifuate wanadamu, tufuate neno? Kwa nini wanadamu wafuate neno, wasifuate wanadamu? Biblia inasemaje?
Msiwatumainie wakuu,
Msiwatumainie wakuu
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake,
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake.
pumzi yake hutoka. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wanadamu hawana wokovu watakupatia. Imamu hawezi akakuokoa, pasta hawezi akakuokoa. Yule ambaye peke yake anaokoa wanadamu anaitwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu anasema usiwahi kumtumainia mkuu, usiwahi kuwatumainia wanadamu. Wanadamu pumzi yao itoka, wanarudi kwenye udongo, wanarudi kwenye kifo, wakifa wanaweka kaburini. Kwa sababu hiyo hawatakuokoa. Yule peke yake anaokoa Waislamu kwa Wakristo anaitwa Mwenyezi Mungu kupitia neno lake. Hiyo ndio muhimu. Laiti ujue maneno haya yakusaidie. Ukikosa kuyafuata shauri yako, lakini vitabu iko wazi kwamba mwanadamu hana lolote, mwanadamu hana lolote, wezi akakuokoa. Yule peke yake anaokoa wazee, anaokoa kina mama, anaokoa vijana, anaokoa wezi, anaokoa kahaba, anaitwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu ndiye anasema kwamba usiwatumainie wakuu, usitumainie binadamu ambao watakufa. Tumainia yule ambaye hakufi, tumainia yule ambaye hakuna uwezo wa kubadilisha mrefu, ana uwezo wa kubadilisha mwizi, hakuna uwezo wa kubadilisha kahaba, anaitwa Mwenyezi Mungu. Huyo peke yake ndiye tunastahili tumwabudu jinsi ambavyo anasema. Waarabu wanasema kwamba ihdinas siratal mustaqim, yani anayetuongoza katika njia iliyonyooka. Huyo peke yake. Waachana binadamu, waachana manabii, waachana maimamu, fuata wala kwa kusoma, kufuata neno. Ukifanya hivyo umefanikiwa.
Ukifanya hivyo utapata pumziko, hata ukifa utafufuliwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wewe kama Muislamu, wewe kama Mkristo, kubali neno, soma neno, kubali neno. Hakuna mwanadamu, sio mimi niliandika Biblia, si wewe uliandika Qur'an, uliipata. Kwa sababu uliipata, isome, ifuate, itii, ili kuongoze ufanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni fact, ukisoma Qur'an 17:11 inasema Qur'an inaongoza watu kutenda vitendo vyema. Soma msomaji.
17:11 Qur'ani inasema, na mwanadamu huomba shari kama vile aombavyo heri, kwa mwanadamu mwenye pupa katika kutaka jambo.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Soma taratibu msomaji.
17:11, na mwanadamu huomba shari
Inasemaje? Na mwanadamu anaomba shari.
kama vile aombavyo heri, kwani mwanadamu ni mwenye pupa.
Ehe. Hebu anzia 9.
9.
Inasemaje?
Hakika Qur'ani hii
Hakika Qur'ani hii
inaongoza kwenye njia iliyonyooka kabisa
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa,
na inawapa habari njema
inawapa habari njema
Waislamu wafanyao vitendo vizuri.
watende vitendo vizuri. Kwa hivyo ukipata Muislamu ambaye anatenda vitendo vibaya, huyo ni kafiri, huyo si mcha Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye anatenda kile ambacho ameagizwa atende. Ndio maana wakati ambapo tulisoma Biblia ikasema kwamba huyo ambaye anaitwa Mwenyezi Mungu amesema wale wanaopotea ni wale ambao hawajui maandiko. Kwa hivyo maandiko ukiyajua unakuwa na ufahamu.
Wewe unasumbua sana. Unasumbua kabisa. Najua nimetumia credit ya ngapi kutengeneza simu. Direction hujui, ukiambiwa hapa tena unaanza kuuliza maswali.
Safi. Kwa nafikiri stima imeenda na ninaona stima imewaka kila mara. Kile ndio hivyo mtihani. Sasa kulingana na Mwenyezi Mungu anafundisha kwamba watu wote wale ambao wanataka wafanye mapenzi ya Allah ni wale wanafuata maandiko. Kwa nini Wakristo wasome Biblia? Kitabu kinaitwa Zaburi 119 105 inasemaje?
119:105 Zaburi inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Neno lako ni taa ya miguu yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Watu wa Mungu sikiliza. Biblia inasema neno la Mwenyezi Mungu ni taa. Ninyi ni mashahidi jinsi giza limeingia, watu wamewasha taa. Kwa nini ukawasha taa? Ni kwa sababu unaogopa giza, ni kwa sababu hautaki giza, ili upate kuona kila ambacho unakifanya. Unahitaji taa, unahitaji mwanga katika nyumba yako. Ndio maana taa imewekwa kutoka juu. Umewahi jiuliza kwa nini taa imewekwa juu ya nyumba ikamulika kucha chini? Mbona watu waweke tochi kutoka chini mulika kwenda juu? Hebu jaribu. Ukijaribu hivyo utaitwa mchawi ama mganga. Taa lazima iwekwe kutoka juu imulike kwenda chini. Na kwa nini? Kwa sababu ituangazie. Sasa Biblia ni taa ili upate kuona giza, ili upate kuona machafuko, ili upate kuona maovu. Unahitaji neno, ndugu yangu, dada yangu, unahitaji neno. Kama usomi neno, wewe umepotezwa. Unaweza kuwa kwenye kanisa lakini umepotea. Unaweza kuwa msikitini lakini umepotea kama usomi neno. Maana neno ni taa, neno ni taa, linatumulikia.
Kwa sababu mtu ambaye amesoma neno ako na uwezo wa kuona na kujua kwamba hapa ni hatari. Kwa sababu mtu wa Mungu, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye ni Muislamu, soma neno, fuata neno. Ukifuata neno au utakuwa kwenye giza, utakuwa kwenye nuru. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hii ilikuwa tu mukutasari, mafundisho yanaanza kesho. Hii ni kukukaribisha kwamba hapa Biblia itaongea, hapa Qur'ani itaongea. Ukiwa na swali lolote ulete kwenye meza, usije ukaogopa. Hii ni masuala ya kumwamini Mungu, hii ni masuala ya wokovu wako. Soma vitabu, tii vitabu. Wakati utafanya hivyo, hakika utapata amani, utapata baraka, kwa maana Mwenyezi Mungu ameagiza. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunawashukuru sana wale ambao mnatufuatilia kutoka kwa nyumba, kutoka kwa duka, kutoka kwa vibanda na mahali popote ambapo mlipo. Mungu anawapenda sana nyinyi, watu wema. Tuingie kwenye mafundisho, mafundisho yatusaidie ili akija oro tupate nafasi ya kuingia katika paradise. Kwa sababu watu wote mnaalikwa sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi mpaka kesho kuanzia saa 9 tutakuwa hapa. Tutakuwa na vipindi tofauti tofauti, tutakuwa na afya, tutakuwa na family life, masuala ya familia, masuala ya ndoa, tutakuwa na baadaye, tutakuwa kwa uchambuzi wa Biblia, alafu baadaye tutakuwa na debate ama muadhara. Kama walimu wa Kiislamu wakifika, tutasema inshallah, lakini kama hawatafika pia tutaendelea kufundisha, maana maneno ya Mwenyezi Mungu yako wazi, yanahitaji watu wapate kuyaelewa ili wafanye haki, wamche Mwenyezi Mungu, ili akija tupate nafasi ya kuingia katika uzima. Ndugu Muislamu, ndugu Mkristo, tupendane, maana sisi wote ni udongo, kazi ya Mungu. Amani ya Bwana iwe pamoja naye na mkuwe na usiku mwema.
Amina.
Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Asante kwa jioni hii ambayo umetupa katika mji huu tunapotangaza habari yako njema. Tunaomba uwezo wako, tunaomba afya, tunaombea wasikilizaji wakiwa kwenye duka zao, kwenye vibanda, kwenye bodaboda, kwenye nyumba zao, mahali sauti inafika, tunaweka mikononi mwako. Waislamu kwa Wakristo, sisi ni wako, wewe ndio ulituumba. Tunahitaji tujue ukweli, ukweli tuweke huru. Msaidie yule ambaye ni mgonjwa kwenye mwili wake, yule ambaye amekosa amani, yule ambaye amekosa kazi, ukampe kwa neema yako, mapenzi yako yatendeke, na ni katika jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mkuwe na usiku mwema. Kesho ni siku Mwenyezi Mungu akitujalia tutaonana. Muwe na usiku mwema.
Wanasema bado zimeisha.
Ilikuwa inaleta message.
Ni baraka kubwa, kipawa ambacho Mungu ame.
Dakika 19.